Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Napenda kutumia fursa hii toka sakafuni mwa moyo wangu kumpongeza sana mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Piga kelele! Tunaposema anaupiga mwingi, basi Mheshimiwa Chege anaupiga mwingi kivitendo. Ukimuona vitendo vyake, kauli zake na mienendo yake, unaona kabisa ana uchungu wa dhati wa maendeleo ya wilaya yetu ya Rorya. Jambo la msingi, anaendelea kutimiza ahadi zake ambazo aliziahidi, ahadi ya Chama cha Mapinduzi katika ilani ya mwaka 2020 2025. Jambo la msingi, Mheshimiwa Chege anaendelea kuyasema yote mazuri anapokuwa jimboni, lakini anapokuja kukutana na wananchi. Mheshimiwa, 2020 wakati anaomba kura aliahidi, na moja ya ahadi zake ni kwamba ataendelea kutatua changamoto ya uhaba wa madawati. Leo tunapozungumza tayari na nimekabidhi ya madawati tunayaona takribani madawati 360. Hizi ni nguvu zake, jitihada zake za kuhakikisha anaendelea kuwa sehemu ya suluhisho za changamoto katika jimbo lake la Rorya. Makofi kwake. Piga kelele. Kwa hiyo ukienda kushoto, ukienda kulia, ukiulizwa nani anayefanya haya yote, usisite, sema ni mbunge kijana, mbunge mpambanaji, Mheshimiwa Jafari Wambura. Ameendelea kuyasema mengi mazuri kwenye sekta ya maji, elimu, afya, miundombinu. Na hivi tunapozungumza leo kuna bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Na sisi kama Rorya tunaipambania sana barabara yetu kutoka Utegi mpaka Shirati mpaka Kirongwe ijengwe kwa kiwango cha lami. Imani yangu inaniambia hii bajeti ya mwaka huu haiwezi kutoboa. Tutapambana nayo kwenye namna yoyote ili kusudi barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami. Lakini vile vile tutaendelea kushikamana na kushirikiana kuhakikisha maendeleo yanakuja na Mheshimiwa mbunge Jafari Wambura Chege, lakini na waheshimiwa madiwani wote wa maeneo yote ya wilaya hii ya Rorya. Waheshimiwa madiwani oye! Ndugu zangu, kwa kumalizia niseme kwamba jukumu letu sasa kama walimu na wanafunzi ni mambo makubwa mawili. La kwanza, kuhakikisha kwamba mnayatunza haya madawati, mnayalinda haya madawati, mnayathamini haya madawati, kwa sababu sasa hivi ni wakati ambao tunatakiwa tuendelee kuyaheshimu, kwa sababu tumechoka kukaa chini, na namna pekee ni kuendelea kuyalinda na kuyatunza. Kwa hiyo jukumu hili liende kwa walimu wote, maeneo yote, lakini na nyinyi wanafunzi hakikisheni mnayalinda, msiharibu haya, muyatunze, sawa? Lakini la pili, tunataka tuone mabadiliko. Kama tulikuwa tuna mwanzo tunasema ufaulu wetu kwa sababu tunakaa chini, tuangalie mabadiliko. Msome kwa bidii na muhakikishe kwamba mnafikia malengo yenu, na malengo yenu ni kufaulu. Kikubwa mnatakiwa mfanyaje? Hebu rudieni tena kwa sauti, mnatakiwa Lakini pia na maafisa elimu kata, walimu wote, hakikisheni kwamba mnakaa vizuri na wanafunzi na waweze kuwekewa mazingira rafiki ili mwisho wa siku watimize ndoto na malengo yao. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, na wito wangu, rai yangu, Kwa wataalamu, kwa mkurugenzi. Baada ya zoezi hili la madawati haya 360 ambayo yametolewa na Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, tunatambua kwamba changamoto na mahitaji ni mengi na makubwa. Kuna haja sasa ya kuwa na kampeni rasmi ya kutatua changamoto ya madawati katika wilaya yetu ya Rorya. Tuianzishe kampeni hiyo ambayo kila mwananchi wa Rorya aguswe, viongozi waliokuwepo ndani ya Rorya na nje ya Rorya na wao waguswe. Mwisho wa siku tukishajua na wataalamu walifanya huo mchanganuo, tujue changamoto ni kubwa kiasi gani, mkakati tuliokuwa nao, lakini mwaka huu kabla hujaisha lazima tuwe na kampeni maalum na mahususi ya kuondoa changamoto ya madawati katika shule zetu za msingi pamoja na
Niombe kwa nafasi ya kipekee kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Jafari Chege kwa namna ya pekee naye anavyoendelea kuunga maendeleo katika wilaya ya Rorya, akitazama vipaumbele na kuweza kuwa katika mchakato na sehemu ya kuweza kubaini changamoto na kuiletea Rorya maendeleo. Kwa nafasi ya leo kipekee kwa ajili ya tukio hili maalum alivyotafuta kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuweza kutengeneza madawati na viti na meza kwa ajili ya shule za msingi 19 na sekondari moja, kiasi cha madawati 360. Hiki sio kiasi kidogo kwa pamoja. Naomba pia tumpongeze. Waswahili na wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tukishirikiana tutaweza, tukitengana hatutaweza. Niombe kwa nafasi hii wanafunzi pale mlipo, hebu pigeni kelele kwa kupata madawati.
Ongeza kelele, hazijatosha watoto wazuri. Asante, asante studio.
Asante sana, kwa sababu kipekee tukio hili na umoja huu inatuweka katika dhana nzima ya kuona kwamba watoto wetu wanafunzi wa shule za msingi na wale wa sekondari kuweza kupata mahali pazuri pa kukaa ili wasiweze kukaa chini.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Anzawe Chaula, ni afisa elimu vifaa na takwimu wilaya ya Rorya, idara ya elimu msingi. Kwa kimsingi idara ya elimu msingi tuna upungufu wa madawati takriban 16,846 kwa sasa katika shule zetu zote 132, na shule ambazo hazina upungufu kabisa hazipo. Kwa hiyo tunashukuru sana mchango wa Mheshimiwa mbunge kwa madawati 360 kwa hizi shule 20 ambazo zimepewa, na shule hizi zote madawati yalikopelekwa zina uhitaji mkubwa. Kwa hiyo inaenda kutatua sehemu ya tatizo, lakini pia tunaendelea kualika wadau pamoja na jitihada ambazo zinafanywa na serikali kupitia fedha ya capitation, tuna karabati, lakini tuna kila sababu pia ya kuendelea kupata nguvu kwa wadau wengine kuweza kutusaidia watoto wetu wote waweze kukaa vizuri na kukaa kwa nafasi, kwa sababu vigezo vya kiwizara ni dawati moja inabidi wakae wanafunzi watatu. Kwa hiyo hii ya mbunge imefungua njia, lakini tunaendelea kuwaalika pamoja na jitihada ambazo serikali imekuwa ikifanya kupitia hizo fedha za capitation.
Kwa majina naitwa Sheila Isa Fusi. Changamoto ambayo tulikuwa tunakutana naye kabla ya kupata madawati, wengi wao walikuwa wanakaa chini, yani wanachafuka, wakirudi nyumbani unakuta wengine wazazi wao maisha yao ni magumu, wanakuja shuleni wakiwa wachafu. Hizo ndio changamoto ambazo tulikuwa tunapata.